Habari za muda huu wajasiriamali wenzetu pamoja na wapambanaji, karibuni sana katika chaneli yetu ya FAM-TZ kuja kujipatia elimu mbalimbali zinazohusiana na mifugo. Na leo tupo hapa eneo la Lasibula, tumekuja kumtembelea ndugu yetu kaka yetu Mr. Mpole kuja kuangalia ufugaji zaidi, na leo tumekuja kujikita kuhusiana na mifugo aina ya njiwa kama mnavyoiona hapa. Ndugu yetu huyu amejikita kwenye yani hawa njiwa wapo aina nyingi sana, aina mbalimbali, yani zipo aina za kutosha, na kama unavyoona mabanda yapo mazuri ya kisasa kabisa ambayo yanahusiana na ufugaji wa njiwa wa kisasa. Haya mambo yote yanapatikana katika mkoa wa Lindi na sio pengine. Kwa hiyo kama mnavyoona hawa ndio njiwa wetu, na hapa njiwa ngoja
Hao ni Lahole. Hao ni Lahole na mtoto
hapa tumeona kuna njiwa aina mbalimbali kama mnavyoona hawa wanaitwa Lahole. Umeona njiwa wa kisasa kabisa hawa, na hawa pia wanauzwa kwa pea, chochote unavyohitaji wewe kama mfugaji.
na mtoto watatu.
Umeona na watoto watatu wale ambao wanasemaga njiwa nazaa sijui wawili tu wawili. Haya, hii leo mnaiona hii njiwa nazadi watoto watatu na kuendelea. Ila pia tuna aina nyingine ya njiwa kama mnavyoiona hii.
Danish.
Hii ni aina ya Danish.
Huyu
Ya, okay, Danish muona kazi. Na huyu pia kama mnahitaji kama kawaida mnapatiwa, ila pia tunatuma popote Tanzania.
Miraba.
Tanzania. Umeona?
Anataga huyu Miraba ana masoksi marefu miguuni.
Nani?
Miraba.
Miraba, umeona kama huyo. Huyu ni aina ya miraba. Umeona? Kwa hiyo kuna aina nyingi sana, aina nyingi sana ya njiwa.
Samli. Samli.
Samli. Tunaona njiwa hii design hii anaitwa Samli, na njiwa ambao wazuri, umeona kama huyu ana vifaranga vyake kama mnavyoviona hivi. Kwa hiyo kama mfugaji, kama unataka kuanza ufugaji wa umeona.
Samli mwingine ametotoa.
Na kama huyu ni Samli ambayo ni vifaranga vyake vimetotoka usiku wa jana kuamkia leo, na mama yao na baba yao ndo kama mnavyoona. Hawa ni baba njiwa, sio baba mtu.
Mwingine ataga mayai matatu, onyesha hapo.
Umeona? Kwa hiyo kuna aina mbalimbali.
Hapa.
Kuna mwingine kama huyu pia naye amefanikiwa anataga mayai matatu.
Mayai matatu.
Kwa hiyo yani hawa ni njiwa ambao unaweza ukafuga na ukapata faida kubwa sana, kwa sababu pea kuna ambao unaweza ukauza mpaka 100,000, 200,000, 300,000. Kwa hiyo jinsi gani ufugaji tunasema unalipa. Kuna njiwa, yani kuna njiwa aina mapambo mengi sana. Umeona? Umeona njiwa hao? Yaani hizi zote ni aina ya njiwa. Kwa hiyo kama unahitaji unaweza ukatucheki namba. Ngoja utanitajia namba. Namba yetu ya simu utaiona hapo inapita. Kwa hiyo kama unahitaji utatucheki moja kwa moja. Tunasafirisha Tanzania nzima. Popote unapohitaji wewe utafanya mawasiliano kwa kupitia hiyo namba ya simu. Zeni tutafanya biashara. Kwa hiyo hapa ukihitaji mfugo wa aina yoyote, kuna bata mzinga, kuna njiwa, lakini leo tutaanza na njiwa ili mpate kuwaona. Kwa hiyo kama wafugaji unaweza ukaanza, na kiukweli mfugo unalipa. Yaani ujasiriamali wa ufugaji unalipa sana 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 sana. Kwa hiyo tunawakaribisha ndugu zetu ambao wote wanataka kujikita katika hizi fani za ufugaji waanze kupata elimu ya ufugaji, na ukishachukua kwetu tutakugea elimu ya jinsi ya kuwafuga kwake, jinsi ya uandaaji wa mabanda yake kwa ujumla. Kwa hiyo utapata vitu vya msingi zaidi. Tunawakaribisha sana Mpole, tunapatikana katika mkoa wa Lindi, Lindi Manispaa, Lindi mjini.
Tuende kwenye kanga kanga.
Asanteni sana na karibuni sana katika chaneli yetu ya FAM-TZ. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe video mbalimbali za chaneli yetu, ili mradi tupate kupa elimu zaidi ya ufugaji kwa ujumla. Na tunawakaribisha sana muje katika nani yetu. Na msisahau kwa wale ambao wanahitaji vitabu mbalimbali vya ufugaji, vipo tayari na unaweza ukavipata kwa gharama shilingi 10,000 tu kwa mfumo wa soft copy. Asanteni na karibuni sana katika chaneli yetu.